Diamond Platnumz ametangaza kuachia ngoma yake mpya akimshirikisha mkongwe rapper Mr Blue, ngoma ambayo itatoka majira ya saa 6 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutakuwa tumeshaingia kwenye tarehe 27, lakini unafahamu alitangaza kwamba Ijumaa leo tarehe 26 kuna jambo lake kubwa linakuja, and of course ndio wimbo ambao tayari amekwisha utangaza kwamba unatoka kati yake na Mr Blue. So ameshare picha hii wakiwa pamoja hapa na kuandika Simba featuring Nyani Zee Mr Blue saa 6 kamili usiku leo. Comments zaidi ya 2228, watu wengi wako excited kiukweli kusikia ngoma hii. Unafahamu mara ya mwisho Diamond na Mr Blue walikutana kwenye ngoma ambayo inaitwa Nakupa Moyo Wangu, na hii ilifanyika miaka 10 iliyopita, muongo mmoja unaweza kusema kwa lugha rahisi. So baada ya kipindi hiki kirefu kabisa wanakuja kukutana tena kwenye ngoma hii mpya ambayo so far haijafahamika jina itaitwaje, lakini can you imagine Diamond Platnumz anafanya kazi na Mr Blue kwenye zama kama hizi ambazo Diamond is so powerful, tofauti na kipindi hicho ambapo walifanya kazi. Sasa hivi unaelewa impact ya kazi ambayo anaifanya, lakini pia ukali wa rapper Mr Blue. Nimekuwa nasema mara zote hapa, ni rapper peke yake ambaye mpaka leo hii hajawahi kuboa kwenye show. Show yoyote muite Blue afungue afunge show, bado ataamsha. Kwa hiyo utapata picha kwamba Mr Blue ameweza kumaintain vipindi vyake vyote ambavyo amekuwepo kwenye muziki. Wamekuja marapa wapya waliomkuta na nini, lakini bado na yeye yupo. Ikitokea show yoyote kubwa, tamasha lolote kubwa, basi katika orodha ya rappers ambao wamealikwa kwenye tamasha hilo huwezi ukalikosa jina la Mr Blue. Tafsiri yake ni kwamba jamaa bado ana watu wake, bado anahitajika kwenye industry kiukweli, na ndio maana watu hawamchoki. Leo akipanda kwenye jukwaa ataamsha hata kama hajatoa ngoma miezi kadhaa, au sio? So ndio hivyo, imagine wanakutana tena na Diamond Platnumz kwenye ngoma mpya ambayo itatoka saa 6 usiku. Are you ready? Are you excited kiasi gani? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.